Aje? Oya, inakuwaje wazee?
Oh, mambo shwari shwari.
Mambo vipi? Yaani umevaa kitu kimoja, umevaa 8 Trust and Fund, au sio? Eh bwana, mimi nataka niwaulize swali wote. Nataka niwaulize swali. Ni kwa nini vijana wengi wamekuwa wakiogopa kwenda kupima kwamba wana maambukizi? Wameogopa sana kwenda, yaani sasa hivi watu wamekuwa ni wazito vijana kwenda kupima kujua kwamba afya yao ikoje, kama wana maambukizi au hawana maambukizi. Unadhani ni kwa nini?
Changamoto kubwa inayowakabili vijana wa Tanzania, kwanza hawajapewa elimu ya kuhusiana na masuala ya ukimwi. Na ndio maana hata leo ulivyokuwa unamsikiliza mkurugenzi wa TACAIDS wakati anazungumza asubuhi, alisema Tanzania sasa hivi vijana ndio wanaoongoza kwa maambukizi ya ukimwi kwa umri wa miaka 14 mpaka miaka 24, lakini chanzo kikubwa ni ukosefu wa elimu. Hivyo basi ni jukumu la serikali na wanajamii wengine wa Tanzania kuhakikisha kwamba wanaenda kutoa elimu kwa watu kuhusiana na masuala ya afya na masuala ya ukimwi.
Na kijana aliyoko nyumbani unamshauri nini ambaye hataki kwenda kupima?
Sasa huyo kijana kama ambavyo unanioji mimi, nikutume wewe ukamwambie, umfikishie ujumbe huu kupitia TV yako kwamba ni jukumu lake kwenda kupima. Kupima sio dhambi. Sawa? Na akae akijua kwamba ukimwi umekaa kimya lakini upo.
Wewe unalichukuliaje hili swala? Wewe kama
Ni swala ambalo ni nyeti kwanza kwa vijana, sababu ni taifa ambalo ni nguvu ya taifa na linategemewa kwa ajili ya ujenzi mkubwa wa taifa na maendeleo ya taifa. Kwa hivyo tunawashauri vijana walioko nyumbani wanaotuangalia hivi sasa waje kwenye viwanja vya Rock City Mall kuanzia leo tarehe 25 mpaka tarehe 1 mwezi wa 12, waje hapa, kuna huduma mbalimbali zinapatikana, waje wapate kupima VVU.
tusikuache nyuma na wewe pia. Sio mbaya tukasikia, vijana wakasikia, wewe una ushauri gani kwao?
Mi kwa ushauri wangu nawakaribisha pia Rock City Mall waje kupima, kwa sababu kupima ni haki yao na kujua afya yao pia ni haki yao. Kwa hiyo wanakaribishwa sana hapa. Kuna mabanda mengi ambayo yana privacy za watu, wanaweza kuja tu kwa muda wowote kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Okay, bora kama nilivyokuambia hii ni Talk Talk na tunaendelea na maswali hapa. Nimekutana na bro. Inakuwaje?
Fresh sana ni fit.
Bwana sana. Bwana, mimi nataka nikuulize swali moja mister. Unahisi ni kwa nini vijana wengi sasa hivi wamekuwa wakiogopa kwenda kupima kujua kwamba wana maambukizi au hawana? Unahisi ni kwa nini?
Kwa sababu vijana wengi wanapiga kavu. Yaani hamna sababu ya msingi. Yaani vijana wengi wanafanya ngono zembe, wanafanya mapenzi bila kinga, kitu ambacho wao wenyewe wanajua wako kwenye hatari. Ndio maana ukimwambia akapime anaanza kujifikirisha fikirisha. Lakini kitu kizuri ni nini? Kitu kizuri ni kwenda sasa hivi kupima ili ujijue, ili kuanzia leo uweze kunyosha mstari, kwa sababu usipopima au upime, hamna unayemkomoa zaidi ya kujikomoa. Kwa sababu pengine unaogopa kupima kwa sababu unazihesabu show ulizozifanya, unapiga hesabu show ngapi umezipiga dry, alafu najua kabisa nitaendaje kupima sasa kwa mazingira kama haya. Lakini kipi bora? Bora kwenda kupima ili ujijue, alafu kuanzia hapo unanyoka tu maisha.
Lakini siku hizi imekuwa kwamba watu wengi wamekuwa wakiuchukulia ugonjwa wa ukimwi kama ni ugonjwa wa kawaida, tofauti na zamani wakati unaingia ulikuwa na spidi sana, watu wengi walikuwa wanauzungumzia, lakini sasa hivi watu hawauzungumzii kabisa.
Of course tunazungumza kwamba ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa wa kawaida ndio, okay? Kwa maana tunaamini kwenye jamii yetu tuna watu wengi wanaishi na virusi vya ukimwi lakini wanaendelea na majukumu yao, okay? So tunazungumza kwamba kwanza watambue ni ugonjwa wa kawaida, na ndio sababu nataka watu wapime ili maisha yaendelee, kwa sababu kuwa na VVU sio mwisho wa maisha.
Bwana bro, umetisha sana. Gwala sana mwana wangu. Poa poa. Bwana, hii ni Talk Talk au sio? Hii ni Star TV at 5:30, naitwa Patim Kongo, bila kusahau kwamba nyuma yangu yupo Ansi ambaye anahakikisha kwamba mimi unaniona vizuri.
Usisahau kusubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, lakini pia like na kucomment.